Bana Zari anapika bwana balaa. Yaani ukifika jikoni kwake, yani huwezi kuamini, anapika alafu msafi, yani balaa. Si unaona mapishi haya? Ai. Huyu ni mwanamke wa aina yake huyu. Huyu mwanamke huyu. Bana, si tulete posa hapa. Bana, ba tulete posa au mnasemaje? Tuangushe posa hapa. Yaani huyu mwanamke anapika, yani anapika akikupikia.
Sikiliza.
Eh? Bana Zari, unapika nini saizi hapo?
Tunapika kidneys sasa hivi. Kila kitu kiko tayari tu.
Kila kitu
Tunaweka ma kidneys kidogo. Sio maini, inaitwa nini?
Nini?
Sio maini.
Kidney ni figo.
Kidney. Figo. Yeah.
Bwana anapika figo hapa balaa. Yaani leo ni mwendo wa kula.
Ni mwendo wa
Kula tu. Leo ni kula. Idi tatu hapa ni kula tu. Bana we.
mekuza.
Umekuza bwana. Yaani leo tunakula chapati za Tifa na mama mtu hapa atatupikia pilau.
Pilau.
Kwa hiyo leo sikukuu, leo Idi tatu hapa.
Nyama choma.
Nyama choma leo, kila kitu hapa kinapatikana leo.
Nani wame?
Tifa leo anakanda chapati. Anasema bwana anataka tule chapati ambayo ameikanda yeye. Haya, sijui itakuwa tamu hii. Ngoja tuiangalie. Tifa. Aha.
Who taught you how to do that?
Aha. Haya, ngoja ongezee, anaongeza unga mwenyewe hapo. Anatia unga. Tifa anasema yeye ni mtaalamu wa chapati. Sasa leo tutaona hii chapati italika.
That's enough.
Aha.
Now you can roll.
Inatosha hii. Aha.
You can roll now.
Yo. Haya. Twende kazi sasa.
Hatari.
Haya. Chukua hiyo, ha?
Let's roll.
Roll, roll, roll.
Yeah.
Yes.
You can?
Aha.
Tupate tangazo fupi kutoka kwa wadhamini. Kama unavyojionea hapa, hili ni wigi nchi 26. Kwa wakazi wa nchini Marekani mnaweza mkajinunulia wigi hili hapa. Link ipo hapa chini katika hii video, itakupeleka moja kwa moja na utaweza kununua hapa online. Kama unavyojionea, na hili ni wigi lingine fupi kwa wale wapenzi wa mawigi mafupi. Kwa hiyo wakazi wa nchini Marekani mnaweza mkajinunulia hili wigi, linapatikana kwa $23. Litazama lilivyo zuri kwa $23 tu. Hii ni kwa wakazi wa Marekani, karibuni.
Haya. Mpunga hapo umeshaiva.
Yeah, tuza just oteka.
Unaweza kuona hapa. Kitu kinafoka foka hapa. Hii ni pilau ya nini?
Pilau ya nyama.
Pilau ya nyama hii.
I think here is also pilau.
Hii pilau. Ngoja tuangalie na hii. Hii itakuwa ni ya hii pilau ya nyama. Leo kazi ipo hapa.
Asha, ni ziri lesu.
Leo ni misosi tu hapa.
On the side ziri.
Na mwenyeji wetu ametuandalia misosi leo, kapika mwenyewe, yani kakaa jikoni mwenyewe amepika, yani ni raha tu hapa.
Yeah.
Kama wewe uko mbali huko basi umepitwa. Sisi wacha tuji galegale hapa. Hapa kuna kuku hapa, unaweza kuona kuku hiyo shata shata.
Abakazi Abannayuganda mwayigaawo.
Zari ameyasema haya katika siku ya wababa duniani. Leo amejitakia yeye mwenyewe siku ya wababa duniani kwa sababu yeye kwa watoto wake kwa sasa hivi yeye ndo baba na yeye ndo mama. Pia amemkumbuka marehemu baba wa watoto wake wa zamani. Katika siku hii ameweza kumwambia maneno haya hapa, kama ambavyo mnajionea hapa, mnaweza mkajisomea nyewe wenyewe. Mmeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea leo nyumbani kwake. Na picha hizi hapa zikiwa zinaonesha pia matukio mbalimbali ya Maulidi alivyokuwepo pale nyumbani kwake. Mgeni amejua kujiachia huyu, kajua kuchukua mapicha, kajua kufanya kila kitu ambacho yeye ameona kitaweka ile ukumbusho kwamba alitembelea nyumbani kwa Zari, na hivyo ndio inavyotakiwa mgeni full kujiachia. Mgeni hajaboa, mgeni kachangamka.
Mgeni kafurahisha, au sio? Si kama unavyojionea hapa, hajazubaazubaa yani, mwenyewe tabasamu ile pale pale kati utamtaka. Subscribe Precious TV kwa mambo moto moto exclusive na vitu vingine vingi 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 ambavyo vinaletwa hapa katika channel yetu hii. Usisahau kusubscribe, lazima tukumbushane ili usiwe unapitwa na mambo mazuri. Subscribe, subscribe, subscribe. Jumapili njema, bye bye.